Kuna nini magazetini?
Hujambo, natumaini mzima buheri wa afya, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nikukaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Tazamie magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Niuweza TV Online, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Na kusomea magazeti kwa siku ya leo naitwa Shango Asmani kutokea mkoani Arusha, ambapo inapatikana Niuweza TV Online, makao yake makuu yanapatikana katika mkoa huu. Tukianza kutazamia gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele ni marufuku, waziri akataza silaha kwenye mkusanyiko, aagiza ukaguzi milangoni. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. RC Mwanza apiga stop kongamano Chadema. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Nipashe. Samia atoa milioni 100 Machinga Complex. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Adaiwa kumchoma mwanaye kisa wizi ugali nyama wa bibi. Kutaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Shahidi akwamisha kesi ya Ole Sabaya sababu ya sikukuu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tukizamia upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, Waislamu wasisitizwa tahadhari ya COVID-19 ni katika swala ya sikukuu ya Eid el-Hajj leo, wahimizwa uvaaji wa barakoa, hakuna kupeana mikono, Waziri Mkuu Majaliwa mgeni rasmi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali yafafanua faida tozo za simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Operation polisi ya NASA 5429 nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. AUWA kwa mawe kwa kumjeruhi askari. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Waziri aipongeza DAWASA matumizi mazuri ya fedha. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, jipatie nakala ya gazeti la Majira. Tuzamia upande wa gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, wasomi wa muunga mkono Rais Samia suala la katiba, wataka apewe muda kushughulikia uchumi, wananchi wasema wanachojali ni kupiga kazi. Mwanasheria mkuu awashukia wanaotumia lugha isiyofaa kwa viongozi wa serikali. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kila jimbo latengewa shilingi bilioni 1 za barabara. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Matukio ya wizi wa kuvunja nyumba kuiba yaongoza. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Hayati Mkapa alitumia taasisi kukuza uchumi, Balozi Sefu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Hemedi awaonya wanaozorotesha utekelezaji ilani ya uchaguzi Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa nambari 9. Uongozi na wafanyakazi wa Uhuru Media Group wanawatakia Waislamu wote Eid Mubaraka. Habari hiyo inapatikana ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tuzamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Mbowe apondwa madai katiba mpya, wakumbushwa kwanza umuhimu wa kubadili katiba ya chama chao kuelekea mabadiliko ya katiba ya nchi, waambiwa inapendeza zaidi kama watasafisha kwanza sebule yao kabla ya kusafisha nyumba nzima. Imebainika katiba ya Chadema inampa mamlaka Mbowe ya kufanya anavyotaka, ikiwemo kuteua, kufukuza, kutumia fedha za ruzuku bila hata kufata vikao. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa, tumedhamiria kuboresha miundombinu ya bandari. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Rais Samia atoa milioni 100 kuweka paa Machinga Complex. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia gazeti la Jamvi la Habari.
Tahiliso wamlilia Rais Samia ucheleweshaji fedha za mafunzo. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. NHC yawekeza bilioni 7.3 miradi ya nyumba Katavi. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. NMB kinara mikopo kwa walimu watumishi. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi yapatikana ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Zamia upande wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, habari iliyopewa kipaumbele kiini tozo za simu, mchakato ulivyokuwa na wahusika hatua kwa hatua. Sekta binafsi yasema ni wazo zuri, tatizo viwango, wananchi wang'aka. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Kauli ya Mbowe kuhusu chanjo yaibua mjadala. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Mchuano mkali Losers ikishinda. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Shahidi aeleza jinsi Sabaya alivyoongoza kuvamia duka. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi yapatikana ndani ya gazeti la Mwananchi. Maswali matano moto shuleni. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. ACT yajifungia kujadili uchaguzi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Safari ya dakika 10 ya bilionea Bezos mwezini ilivyokuwa. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Tazamia upande wa michezo kwa siku ya leo, tukianza kutazama gazeti la Mwanaspoti. Simba ya iwai Yanga Kigoma baada ya Horoya Makambo na kuja kuwajaza, afunguka kila kitu live. Babra acheka asema kazi imeisha. Leo playoff, Arteta ahamia kwa kipa. Mbeya wasema huku hatoki mtu, ubishi wa mzee wa Kaliua. Nikiwa ni katika habari za michezo ndani ya gazeti la Mwanaspoti hilo. Tazamia upande wa gazeti la Champion kwa siku hii ya leo ya Jumatano, habari iliyopewa kipaumbele Makambo Mayele waaga kwao, ni Mayele atamba kuchukua namba ya mtu Yanga. Mabosi Simba Sport Club wawai Yanga Kigoma. Yanga yatua kwa Rasta wa Wydad Casablanca. Msuva atajwa kufanikisha dili. Bodi ya ligi Tanzania tangaza neema ya mabilioni ligi kuu Tanzania bara. Manyama mali ya Azam Sport Club. Safu ya Simba makali yale yale. Sambi Lokonga rasmi ni mali ya Arsenal. Boko tunaofunga Yanga fainali shirikisho. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kutokea Niuweza TV Online. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Tukushukuru tena kwa moyo mkunjufu na kuweza kutuchagua kuwa mdau mkubwa wa Niuweza TV Online. Mimi naitwa Shango Asman kutokea mkoani Arusha. Pia unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram natumia kama Shango254. Nikutakie asubuhi iliyokuwa njema na heri kubwa. Nikutakie Idi Mubaraka na iliyokuwa njema. Usisahau asubuhi na mapema kwenda kutekeleza ibada ya swala ya Idi.